Hello watu wangu wa power, this is The Alestar ndani ya The Alestar Show. Na leo hii nimepata wase wa power sana. Bro, unaitwa nani?
Mi naitwa Mike.
Ehe, na nani mwingine?
Mimi niite Bosito ama Mike.
Eh?
Bosito.
Bosito. Ehe, na mwingine?
Bobby.
Ehe.
Steve.
Ah, nimepata na wasee wa power sana na hao wasee wanataka kutuchekesha kidogo. Nataka nikuulize bro. Ukitaka kuongea maneno ya Kiswahili, useme my grandfather is eating tomato. Utasema aje kwa lugha ya Kiswahili?
Babu yangu anakula nyanya.
Kweli kabisa. Ehe.
Babu yangu anakula tutaitaje tomato.
Ah, ni lugha ya Kiswahili.
Babu yangu anakula viazi. Ah. Nadhani imechanganyikiwa kidogo.
Umechanganyikiwa kidogo. Ah, utakuja hiyo ingine. Ehe.
Babu yangu amekula nyanya yangu.
Bro, utasema aje kwa lugha ya Kiswahili?
Ai, baba yangu ni hatari sana, nakulaga hadi nyanya yangu.
Mabro, niwaulize, ukitaka kusema kwa Kiswahili my balance is limited, utasema aje kwa lugha ya Kiswahili?
Salio langu liko chini.
Ah, good.
Salio langu lijafika kiwango.
Mwingine?
Salio langu limepimwa. Si ni limited ama?
Ni limited, ni kweli.
Limepimwa.
Salio langu bado ni kidogo sana. Si unaweza tumia lugha kenye unataka.
By the way, ni Kiswahili. Bado hajapotea ako kwenye mada. Sasa useme hivi, ukifika Chuka, shuka Chuka Shopping Center.
Ukifika Chuka,
Naweke speed ya 30 kilometers per hour.
Ukifika Chuka, shuka Chuka Shopping Center.
Ukifika Chuka, shuka Chuka Shopping Center. Haraka haraka.
Ukifika shuka shuka.
Ingine.
Ukifika Chuka, shuka Shopping Center.
Ah, ukifika Chuka, shuka Chuka shuka.
Wazee wa power sana. Nikuulize, hii ni ya Kiingereza. The kitten eat the chicken in the kitchen.
The kitten eats the chicken in the kitchen.
The kitten eat the chicken in the kitchen.
Imekula jiko, imekula kitchen.
The kitten eat the chicken in the kitchen.
Mimi wacha zikuwe zimekulana zote.
Hii ni ya Kiswahili, tumalizie na hii ya Kiswahili tuseme mwakazi mkazi wa Swazi ala bahazi kunazi na nazi za babazi.
Wakazi mkazi wa Swasi ala kunazi bunazi na bahazi wa Swasi.
Rudia rudia rudia.
Mwakazi mkazi wa Swazi ala kunazi bahazi na nazi za babazi.
Mwakazi wa ni Swazi la sunazi ya
Wachana nayo. Jaribu bro.
Mimi tu enda next.
Sawa.
Mimi ikifika hapo nipe maji ninywe.
Leo nimepata wase wa power sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rose.
Ehe.
Jane.
Tuko na Rose na tuko na Jane. Nataka waniambie matongue twister na vitu zingine nawauliza. Sasa nikuulize. Ah, sianzi na huyu. Nataka kukuuliza, ukisikia mtu amekwambia na Kiingereza akikwambia my grandfather is eating tomato, utamwambia aje na Kiswahili?
Ah, we ngoja.
Utamwambia aje na Kiswahili?
Hatimaye
My grandmother is eating tomato.
Sasa umwambie na Kiswahili ufuatanishe?
Mwambie tu na Kiswahili.
Si guka yangu anakula nyanya.
Sio ni ukweli. Nikuulize, ukirudia maneno yenye nitasema, usiogope na nimesahau kulilia ya babu lakini ina shida. Kwambia maneno yenye utasema ukifika, sema ukifika Chuka, shuka Chuka Shopping Center.
Ah,
Haina shida, wewe soma venye inafaa kusoma.
Ukifika Chuka, Shuka Shopping Center.
Haraka haraka. Hebu jaribu kidogo. Ukifika Chuka, shuka Chuka Shopping Center.
Ah, wacha tu haiwezi toka.
Utajaribu? Hebu jaribu.
Ukifika Chuka shuka Shopping Center.
Inaleta shida?
Si haijaleta.
Kametoka? Unaitwa nani? Na unaitwa nani?
Lydia.
Aha.
Andrew.
Nimepata wase wapawa sana hapa. Wameniambia tutacheka leo, sijui tutacheka aje. Hebu nikuulize, nikaswali kako rahisi. My grandfather is eating tomato. Hebu sema kwa lugha ya Kiswahili.
My grandfather is eating
tomato. Jaribu tu. My grandfather is eating tomato.
Tuanzie hapa kwanza.
Tuanzie hapa. Ah, sawa bro.
My grandfather is eating tomato. Mzee anakula nyanya.
Si bro amejaribu. Hebu nikuulize, ukitaka kusema my balance is limited kwa lugha ya Kiswahili utasema aje?
My balance
is limited. Sianzi huko tena. Tunaanza hapa. My balance is limited.
What? My balance is limited.
Ngumu.
Si nianze kwani?
Hapana, usiende, kuja. Kuja usiende. Hebu jaribu kidogo, sorry. Jaribu kidogo.
Mabakio yangu.
Ako sawa, jaribu, jaribu.
My balance is limited.
Mabakio yangu.
Mabakio yangu yamepimwa.
Si ako sawa, ehe.
Bana.
Yangu imekataa.
Hebu semeni hivi, ukifika Chuka shuka Chuka shopping center.
Okay, tuanze na shopping center.
Rudia.
Hapana, tuanze na shopping center. Rudia tu venye nimesema. Ukifika Chuka, shuka Chuka shopping center.
Tukifika shuka.
Ehe.
Ati shuka shopping.
Ulikuwa umesema ujoki?
Hebu niambie, hebu niambie.
Ah, ukifika Chuka shuka shuka.
Haraka haraka, speed ya 30 km per hour.
Ukishuka shuka. Ah, okay.
Can I try again?
Acha bro atujaribie.
Ukifika Chuka shuka Chuka shopping center.
Ai, bwana bro ako fiti. Si mjaribu tu. Eh.
Ngoja.
Ah, tukuje ya mwisho sasa. Mwakazi mkazi wa Swazi ala kunazi bahazi na nazi za babazi. Umesikia nini?
Hey. Mwakazi.
Umesikia nini?
Mwakazi. Kuna kitu kama hiyo?
Kuna kitu umesikia?
Ah, wapi jo?
Hujasikia kitu? Mwakazi mkazi wa Swazi ala kunazi bahazi na babazi za kizaza.
Ati mwakazi sijui nini.
Ah, mimi sijui hiyo.
Hujashika? Hebu tufanye ya Kiswahili. Ya Kiingereza, si ndio?
Mahindi.
At least, si ndio?
At least, yeah.
Hiyo imekuwa ngumu.
Yeah.
The kitten eat the chicken in the kitchen.
The kitten eat the kitten.
Yeah, imekula jiko kitchen. Hebu jaribu.
Hebu rudia rudia.
The kitten eat the chicken in the kitchen.
The kitten eat the kitchen in the
Yeah, imekula jiko. Hebu jaribu bro.
The kitten eat the chicken in the kitchen.
Eh?
Ama nimekosea.
Imekula jiko. Imekula kitchen. Imekula kitchen.
You are almost there.
Naitwa DJ Wase aka Otile.
We, hata hiyo ni siwezi, ni ngumu sana. Ehe.
Esco, MC Esco.
Ndio hiyo na wengine.
Purity.
Sasa nataka tujifunze tongue twister. Mko ready?
Yeah.
Mko ready?
Yeah.
Na kabla hatujaingia kwa tongue twister, nataka mniambie, ukitaka kuambia mtu, tuseme kama mtu anajua Kiswahili sana, unataka kumwambia my balance is limited, utamwambiaje na lugha ya Kiswahili?
Anza na huko.
Nianze na huku.
Anza na
Sasa nitaanza wapi? Tuanze hapa. My balance is limited.
Salio langu liko na kipimo ama limepungua, kitu kama hiyo.
Amejaribu, hebu tujaribu tena.
So balance unajua ni kipimo.
Eh.
Limited sijui. So, ni balance kipimo.
Hebu jaribu kidogo.
balance yangu ni kidogo.
Sasa ukitaka kuambia mtu, sasa niko hapo kwa Kiswahili tu. My grandfather is eating tomato. Utamwambia aje kwa lugha ya Kiswahili?
My grandfather is eating tomato.
Eh, mwambie na lugha ya Kiswahili.
Si ni kawaida tu.
Aje?
Alikuwa anakulia nyanyangu.
Hebu jaribu kidogo.
Baba yangu yani babu yangu alikuwa anakula nyanya.
Grandfather, ehe. Siko fit, ehe.
Babu yangu alikula nyanya.
Sasa unataka kuambia mtu ukifika Chuka, shuka Chuka shopping center. Hebu jaribu hiyo kidogo.
Ah, bro nataka nichome.
Ah, usichome wewe, jaribu.
Ukifika Chuka, shuka shopping center.
Eh. Ongeza spidi, ongeza spidi, ongeza spidi.
Ukifika Chuka, shuka shop.
Eh.
Ebu?
Ndio hiyo.
Ukifika Chuka, shuka Chuka shopping center.
Eh. Hebu jaribu kidogo.
Ukifika Chuka, shuka chuka.
Sasa iko hivi, mabro, msiende. Iko hivi. Unataka kwa nini? Hii ni ya Kiswahili, ni tongue twister ya Kiswahili. Mwakazi mkazi wa Swazi ala bahazi kunazi na nazi za babazi.
Mabazi. Mtu anasema chenye amesikia.
Ngori. Ngori.
Hebu sema chenye umesikia. Mwakazi mkazi wa Swazi ala bahazi kunazi na nazi za babazi.
Mwanafuu akifuu hung'aa hung'aa akihaa hung'aa.
Kunazi.
Eh.
Ai.
Bwana mkunaji.
Hii kitu ni ngumu. Tuingie ya Kiswahili, tuingie ya Kiswahili, tuingie ya Kiingereza sasa.
Sawa sawa sawa.
Hii itakuwa at least nini rahisi kidogo.
Okay.
Usikie tu the kitten eat the chicken in the kitchen.
The kitten eat the kitchen in the kitchen.
Eh. Imekula jiko. Eh.
The kitten eat the kitten in the kitchen. Ama nimesikia.
The kitten eat the chicken in the kitchen.
The kitten eat the chicken in the kitchen.
Ndio hiyo.
The kitten eat the chicken in the kitchen.
Ah, mmejaribu sana. Thanks sana watu wangu wa power.
You're welcome, manze.
Ah, Mungu awabariki.